Katika safari ya maisha ya ndoa, jambo kubwa zaidi ya pete, harusi na mahari ni kumchagua mke sahihi. Mke sahihi si tu yule ambaye unashirikiana naye shuka moja kwenye kitanda kimoja. Mke sahihi ni yule mtu ambaye unashirikiana naye katika maono, katika ndoto na malengo mbalimbali, yakiwemo katika safari ya maisha ya kiroho. Mwanamke sahihi anapenda sana kuona mume wake anakuwa connected na Mwenyezi Mungu, anakuwa connected vizuri sana na taratibu za kimungu. Kwa sababu gani? Anakuwa anafiti kwenye kiti cha wanaume katika ndoa, anakuwa amefiti katika zile taratibu za kiuongozi kama mume katika familia. Karibu sana katika siku ya leo, nimekuandalia somo zuri sana ambalo linakufanya wewe mwanaume uweze kuwa na utulivu na furaha na bashasha katika maisha yako ya familia. Somo letu linasema kwamba faida 5 za kuwa na mke sahihi kwenye maisha yako. Faida nambari 1 ambayo unaweza ukaipata mwanaume kwa kupata mke sahihi ni amani ya moyo na ya familia. Mke sahihi ni chanzo kizuri sana cha amani, na huwa anaumia sana kuwa fujo kwenye maisha yake ya familia. Hata kama amekwazika kwa jambo, anatumia busara kubwa sana kumkosoa mume wake. Anatumia busara kubwa sana kufanya vurugu isitokee. Kwa hiyo anakuwa analinda amani. Sasa anapokuwa analinda amani, mume wake anajihisi kuwa na mtu sahihi zaidi. Lakini pia amani inapokuwepo kwenye familia, amani inapokuwepo kwenye moyo wa mume, kwenye moyo wako wewe kama mwanaume, pia inakupa furaha. Na inapokupa furaha, unafanya familia nzima pia iweze kufurahia maisha. Inapofurahia maisha kwa sababu baba una furaha, una amani kwenye moyo, maana yake moja kwa moja ni kwa sababu tu unaye mke sahihi. Sasa amani inapotawala kwenye moyo wako wewe mwanaume, amani inapotawala kwenye moyo wa mume wako, moja kwa moja hata maisha yake yanakuwa marefu. Wanaume wengi sana wamekuwa na maisha mafupi mafupi, wana maradhi mengi yasiyo ya kuambukizwa, pressure, vidonda vya tumbo, si na nini na nini, ni kwa sababu tu hawana amani ya moyo. Lakini amani ya moyo inakuja kwa sababu tu mke umebaki katika usahihi wako pia. Lakini pia tunasema amani inapokuwepo kwenye moyo wa mwanaume na moyo wa mumeo na familia, manake moja kwa moja hii inaleta upatanisho. Hata mume wako kukusikiliza ni rahisi zaidi, kwa sababu wewe ni chanzo cha amani. Sasa anakusikiliza, ana uwezo kuomba radhi, akakupigia magoti akilia. Ni kwa sababu gani? Wewe ni mtu sahihi kwake, au wewe ni mke sahihi kwake. Hivyo anaona kabisa anayo haki na wajibu wa kuomba radhi hata anapokuwa amekukosea. Faida ya pili ambayo mwanaume unaipata unapokuwa na mke sahihi ni msaada wa kiroho na kiakili. Mwenza sahihi ni msaidizi wako wa maono yako. Unapokuwa na maono, una vision zako mwanaume, basi mwenza wako au mke wako anakuwa msaidizi, anakutia moyo. Ipo siku baba utafika. Unatamani kujenga nyumba nzuri, unatamani kusomesha watoto, unatamani familia yako iwe na maadili ya kimungu, basi mke wako sahihi anakuwa anakutia moyo, anakuwa anakuhamasisha, usijali mume wangu, utafika tu baba, Mungu yupo atakusaidia, Mungu yupo atakubariki. Kwa hiyo ni kwa sababu gani? Yule ni mwanamke ambaye amebeba usahihi kwa ajili yako, lazima akusaidie wewe uweze kutimiza yale maono ambayo unakuwa unayaona pia. Lakini pia mwenzi sahihi pia anakuwa anakuombea, anakushauri na anakuinua ukichoka. Unapokuwa una mke sahihi wewe mwanaume, lazima akuombee. Mke sahihi lazima amuombee mumewe. Kwa hiyo anamuombea mumewe. Sasa mwanaume unavokuwa ukiombewa, na wakati mwingine umetulia, unahisi nguvu. Unakuwa umechoka, unahisi nguvu. Ni kwa sababu gani unahisi nguvu? Kuna mtu amekuinua katika ulimwengu wa roho. Kuna mtu amekuinua, anaomba. Yaani wewe umetoka, umeenda kazini, harakati zako zinagoma, lakini mke anafunga mlango, anaanza kukuombea wewe. Ni kwa sababu gani? Yuko kwenye usahihi wake kama mke. Manake anabeba uzito wa yale mambo ambayo unakuwa unakabiliana nayo. Hivyo unaweza ukahisi msaada unakuja, sio kwamba labda ulistahili kusaidiwa. Kuna mwanamke sahihi nyumbani kwako amesugua goti kukuombea. Lakini pia hata kwenye maisha yako anakuwa anakushauri ili akili yako iendelee kuwaza vitu sahihi. Kwa Kwa mke sahihi lazima akushauri, anakaa na wewe, baba, samahani katika ile ungefanya hivi, mume wangu, ili uweze kufika mbali zaidi ungefanya hivi, lakini kwa nini tusianze na Mungu? Kwa nini tusiende kutoa sadaka? Hizi ni moja ya vitu ambavyo una uwezo wa kuvipata kwa mwanamke sahihi unapokuwa umeoa mke sahihi. Lakini pia anakuwa anakutia moyo, anakuinua unapochoka. Unaweza kutoa umekabiliwa na mambo mazito, madeni, changamoto nyingi, kama mwanadamu anabaki na wewe, wala hawezi kukupondea kwamba wewe mwanaume gani si nini. No, lazima akutie moyo uweze kunyanyuka. Usijali, ipo siku tutalipa. Usikimbie, usiondoke, pambana. Lazima aweze kuwa ni wa aina hiyo. Kwa hiyo mke sahihi kwako ni msaada wa kiroho na kiakili. Lakini faida nambari 3 nyingine, maendeleo ya kimaisha. Mwanamke sahihi lazima afurahie maendeleo ya kimaisha. Lazima afurahie. Ni kwa sababu gani tunasema lazima afurahie? Kwa sababu gani? Baba anapokuwa kwenye sehemu sahihi, anapokuwa kwenye kiti chake sahihi na pembeni yake akiwa na mtu sahihi, maana yake familia inapata maendeleo. Ukiwa na mtu sahihi tu, ukiwa na mke sahihi, maendeleo lazima yaje. Ni kwa nini maendeleo yanakuja? Watu wawili mnaposhirikiana mnaleta ustawi wa maendeleo. Kwa sababu gani? Mke anakusikiliza na anakushauri na anakukosea na anakukosoa pia. Sio kwamba labda kwa sababu ni mke sahihi basi hastahili kukosoa. No, ukiona mke anakukosoa kwa nidhamu na kwa adabu, ujue kabisa kwamba huyo ni mtu sahihi, anatamani ustawi wenu wa maendeleo. Kwa hiyo unapokuwa na mke sahihi, maana yake maendeleo ya kimaisha yanakuwepo. Kwa sababu gani? Mmekutana watu sahihi na mnaleta ustawi wa maisha. Lakini pia mwenzi sahihi si mzigo, bali ni nguzo ya maendeleo, bali ni nguzo nzuri sana ya kusaidia wewe mwanaume uendelee kustawisha familia. Unakuwa na fedha zipo, maisha yanaenda vizuri, unaishi vizuri na jamii. Ni kwa sababu gani? Hajaja kama mzigo, amekuja kama nguzo. Kwa hiyo mwanamke sahihi ni nguzo ya maendeleo pia. Lakini pamoja na hayo kwamba ndoa yenye msaidizi sahihi, manake yeye mara zote moyo wake unakuwa umebeba mambo mema. Unamwazia mambo mema mumeo. Unawazia mambo mema, hata moyo wake unawaza vitu vizuri. Ukiona mwanamke unawaza vitu vibaya tu, unawaza ubinafsi, unawaza kuiba, unawaza vitu vya hovyo, wewe ukae ukijua kwamba haujakaa kwenye nafasi kama mwanamke sahihi. Isipokuwa wenzio ambao wamechagua nafasi sahihi, waume zao wanawaamini, waume zao wanajisikia raha, wanajisikia baraka, mioyo yao inabubujika mambo mema kabisa. Yeah. Lakini faida nyingine pia ambayo ni faida ya nne, tunasema kwamba unapokuwa una mke sahihi basi ni uponyaji wa kihisia. Uponyaji wa kihisia kivipi? Huyu anakuja kuponya kabisa majeraha yako ya zamani uliyoweza kuyapitia katika safari zako za mahusiano, katika safari yako ya mahusiano na wanawake tofauti tofauti. Huenda uliweza kukwazika, uliumizwa, ukapoteza mwelekeo. Huyu anapokuja ni dawa pekee ya maumivu na majeraha yako ya zamani. Sasa majeraha yanakujaje kupona? Vile ambavyo anakuwa anakupenda, anakuheshimu, anakusaidia uweze kupenda tena bila wasiwasi. Anakusaidia uweze kumpenda mtoto wa mama mkwe vizuri sana bila shida. Ni kwa sababu gani? Anavyokupenda, anavyokuheshimu, anavyokujali na kukuthamini kama mume wake. Hii inakupa faida mwanaume kuwa na msaada na uponyaji wa kihisia. Lakini pia anafanya uwe na ujasiri wa kumpenda sana. Anakufanya uwe na ujasiri wa kujisikia furaha na utimamu wa akili unakuwepo. Kwa sababu gani? Uponyaji wa kihisia umeingia baada ya wewe kumpata mke sahihi. Lakini pia faida ya tano na ni ya msingi sana, ni urithi wa thamani kwa kizazi. Ni urithi wa thamani kwa kizazi. Sasa tunasema kwamba wazazi wanaoshirikiana, wazazi ambao wanaishi kwenye ushirikiano, watoto wao wanapata urithi wa maadili, watoto wao wanapata urithi wa tabia bora, tabia njema, wanakuwa na msawazo pia wa kiakili. Kwa hiyo unapopata mke mwema, unapopata mke sahihi, unapopata mke ambaye anakustahili na yule ambaye ndiye alistahili kuja kwako, maana yake watoto wako wanapata urithi wa maadili, Wanakuwa watoto wazuri hata kama wa kiume, maana yake wanajua, oh, kumbe na mimi nikikua natakiwa kuja kuishi hivi na familia. Hata kama mwanamke anajifunza kwamba kumbe na mimi nikiolewa natakiwa kuja kuishi hivi na mume wangu. Ni kwa sababu gani? Amekuwa kwenye familia yenye mwanamke sahihi, hivyo anapata urithi uzuri na namna sahihi ya kukuza familia na kizazi sahihi pia. Sasa ndoa njema ni shule bora zaidi kuliko maneno. Ndoa inapokuwa iko na mwanamke sahihi, manake ni shule bora kuliko maneno yoyote yale. Anaweza akaambiwa maneno mengi sana, lakini kwa sababu yuko kwenye familia, yuko kwenye ndoa ambayo ina mwanamke sahihi kwa mwanaume, basi mashallah, hii ni zaidi ya maneno mengine mengi. Sasa mwenzi sahihi au mke sahihi si zawadi ya bahati. Yaani mke sahihi si tu zawadi ya bahati kwamba umeokota dodo lakini mwembe ndio unapatikana pale. No, isipokuwa ni zawadi sahihi inayotoka kwa Mwenyezi Mungu kuja kwa moyo wenye kujua thamani ya kuthamini moyo sahihi wa mwanamke. Je, kati ya hizi faida 5 ambazo umezisikia, ipi imekugusa zaidi? Mke wako uliye naye, je, ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Tuandikie kwenye comment yako hapo chini tuweze kujifunza kwa pamoja. Hii ni TheGoldVoice na mimi ni Master Trainer wako TibaJacob. Karibu katika somo lijalo.